Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza azikwa leo. Tume ya uchaguzi wa Malawi yatarajiwa kutangaza matokeo ya urais wa marudio kesho, wakati kura zilizohesabiwa zaonyesha mgombea wa upinzani anaongoza. Rais wa Marekani ataka utaratibu wa sheria kufuatwa kuondoa sanamu katika miji. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Maelfu ya raia wa Burundi leo wamejipanga barabarani katika mji wa Gitega kwa ajili wakati mwili wa rais wa zamani Pierre Nkurunziza unasindikizwa kukiwa na ulinzi wa hali ya juu kwenda kwenye maziko ya kitaifa baada ya kiongozi huyo kufariki mapema mwezi huu. Nkurunziza aliongoza nchi kwa karibu miaka 15. Alikufa akiwa na umri wa miaka 55 na ugonjwa ambao serikali inasema ilikuwa ni shinikizo la damu. Nkurunziza alikufa muda mfupi baada ya uchaguzi ambao mshirika wake wa karibu Evariste Ndayishimiye alishinda na kuapishwa wiki jana. Ijumaa ilitangazwa kuwa sikukuu ya kitaifa kwa ajili ya maziko hayo. Watoto wa shule wakiwa na sare pamoja na raia wa kawaida walijipanga barabarani kusubiri msafara wa maziko hivi leo. Mkuu wa tume ya uchaguzi huko Malawi, Chifundo Kachale, amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa matokeo ya uchaguzi wa marudio ya urais yanaweza yakatolewa kesho Jumamosi. Bwana Kachale jana Alhamisi aliwaambia waandishi wa habari matokeo rasmi yatakamilika katika saa 36 hadi 48. Kiongozi wa upinzani wa Malawi Lazarus Chakwera anaonekana kuongoza katika uchaguzi huo wa urais wa marudio akiwa na asilimia 60 kwa mujibu wa taarifa za matokeo ya shirika la habari la MBC hapo jana. MBC imesema hesabu za kura hizo ni kutoka wilaya zote 28 ambapo kura zimehesabiwa isipokuwa wilaya tatu. Imeripoti kuwa Rais Peter Mutharika amepata asilimia 39 ya kura. Ushirikiano wa upinzani ulidai kushinda siku ya Alhamisi. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema pengine zipo sanamu ambazo zinatakiwa kuondolewa, lakini utaratibu wake unatakiwa kufanywa kwa kufuata sheria. Trump amesema hayo Alhamisi huko Green Bay, Wisconsin, kwenye mdahalo wa shirika la televisheni la Fox News ulioongozwa na mtangazaji Sean Hannity. Trump pia amezungumzia wito wa kuondoa kumbukumbu ya sanamu mbili katika miji ya Washington na Boston zinazoonyesha maadhimisho ya kumalizika kwa utumwa hapa Marekani.
Take things down too. I can understand certain things being taken down, but they ought to go through a process legally.
Unajua, tunaweza kuondoa vitu pia. Naweza kuelewa baadhi ya vitu, lakini inatakiwa vifanywe kwa utaratibu wa kisheria, na ndipo tuondoe.
And then we take it down. In some cases, put them in museums or wherever they may go.
Kwa kesi nyingine, unaweza kupeleka katika makumbusho au popote zinapostahili kwenda, lakini hawa ni wafanya fujo na kuna watu wengine wabaya wanaohusika.
These are really museums or wherever they may go. These are really rioters, and there people involved.
Hata hivyo, Rais Trump ametetea jinsi anavyoshughulikia suala la corona, ikiwemo kuhusisha vipimo na idadi ya kesi hapa nchini.
We've done 30 million, almost. We'll be there probably today or tomorrow. 30 million tests.
Tumefanya vipimo karibu milioni 30. Tutakuwa pengine leo au kesho na vipimo milioni 30.
What they don't say is there are fewer deaths than were.
Na unapofanya vipimo unakuwa na kesi.
And our mortality rate is among the best countries in the world, meaning people that die.
Wanachosema ni kwamba kumekuwa na vifo vichache kuliko ilivyokuwa awali, vimeshuka sana, na kiwango chetu cha vifo ni kizuri miongoni mwa nchi nyingi duniani.
Because a lot of these tests, they don't even know. In some cases, it's people that didn't even know they were sick.
Namaanisha kuwa watu wanaokufa.
Maybe they were.
Katika kesi nyingine, kuna baadhi ya watu hata hawakujua kuwa walikuwa wanaugua, pengine hawakuwa wanaugua, lakini imeonyesha katika vipimo.
Maybe they weren't, but they die. Because a lot of these tests, in some cases, they just even know. In some cases, it's people that didn't even know they were sick.
Kwa hiyo wanasema vipimo milioni 30.
Maybe they weren't, but it shows up in the test.
Sasa una asilimia kubwa ya hiyo, lakini nchi nyingine zinafanya vipimo vichache.
So they'll say 30 million tests. Now you have a big percentage of that.
Kwa hiyo inaonyesha kuwa kesi ni chache.
But other countries do very few tests.
Na mara nyingine huwa natania na kusema kama nisingefanya vipimo pengine tungekuwa vizuri.
So it shows there are very few cases. Sometimes I jokingly say, or sarcastically say, if we
Unajua nini? Sio kitu kizuri kufanya.
Wakati huo huo, gavana wa jimbo la Texas amesitisha shughuli za jimbo hilo hapo jana kwa muda baada ya kesi za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na kesi nyingi za wagonjwa kulazwa hospitali kuongezeka, huku Marekani ikiweka rekodi mpya ya ongezeko la kesi kwa siku. Texas ambayo imekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kutaka kufungua uchumi uliozorota ambao ulifungwa kutokana na janga la maambukizi ya virusi vya korona imeshuhudia ongezeko kubwa la kesi mpya huku ikiripoti zaidi ya kesi 6,000 kwa siku moja Jumatatu.
Kwa ujumla kesi zimeongezeka Marekani kwa zaidi ya 30,000 Alhamisi, ikiwa ni ongezeko kubwa kwa siku katika janga hili.
Wakazi wa mji wa biashara wa Ivory Coast wa Abidjan wanafagia na kutathmini hasara waliopata kutokana na mvua kali iliyonyesha kwa ghafla hapo jana na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na vifo vya watu watatu. Wakazi wanaliambia shirika la habari la AFP kwamba katika muda wa nusu saa maji yaliweza kupanda na kufika mita 1.5 na kulazimisha watu kupanda juu ya mapaa ya nyumba kutafuta hifadhi. Mvua hiyo inafuatia mvua kali iliyosababisha mmomonyoko wa ardhi na mafuriko mengine siku ya Alhamisi iliyopita na kusababisha vifo vya watu 16 katika kitongoji cha wakazi wa tabaka la chini katika mji huo huo wa Abidjan. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza jana Alhamisi kwamba nchi yake itashirikiana na Umoja wa Falme za Kiarabu katika vita dhidi ya virusi vya korona licha ya kwamba hakuna uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Netanyahu anasema ushirikiano utakuwa katika nyanja ya utafiti, maendeleo na teknolojia, jambo ambalo anasema litaweza kuimarisha huduma za afya katika kanda zima la Mashariki ya Kati. Waziri mkuu huyo hakutoa maelezo zaidi, lakini amesema ushirikiano huo utatangazwa rasmi hivi punde na mawaziri wa afya wa nchi hizo mbili baada ya mawasiliano ya kina mnamo miezi michache iliyopita. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP linasema kwamba Wasiria wanakabiliwa na hali mbaya ya njaa ambayo haijawahi kushuhudiwa, wakati ughali wa maisha umefikia kiwango ambayo haijashuhudiwa pia nchini humo. Mamilioni ya wananchi wamezidi kuwa katika hali ya umaskini, WFP inaeleza, ikadiria kwamba Wasiria milioni 9.3 hawana chakula cha kutosha hivi sasa, na kumekuwepo na ongezeko la watu milioni 1.4 mnamo miezi 6 iliyopita. WFP inatoa wito wa kupata dola milioni 200 kuweza kuendelea kutoa msaada wa chakula kwa Wasiria, la sivyo italazimika kusitisha kazi zake mwezi Agosti. Na waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper amejaribu kuhakikishia washirika wake wa muungano wa kijeshi wa NATO kwamba Marekani itaendelea kushauriana nao juu ya hatua zozote za kijeshi mnamo siku za mbele. Hiyo ni baada ya Rais Donald Trump kuwashtusha washirika wake wa kijeshi kwa kutangaza itawaondoa maelfu ya wanajeshi wake kutoka Ujerumani bila kushauriana na washirika wa NATO. Esper alisema hayo hii leo mjini Brussels kabla ya kukutana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliyepongeza ahadi hizo za Marekani. Stoltenberg amesema kwa kufanya kazi pamoja ndipo wataweza kufanikiwa kukabiliana na changamoto zinazojitokeza duniani hii leo.
Polisi nchini Kenya wamewaua watu watatu wakati walipofyatua risasi katika maandamano ya waendesha bodaboda waliokuwa wanaandamana kupinga mwenzao aliyekamatwa baada ya kukiuka masharti ya virusi vya korona. Taarifa ya polisi inasema askari polisi walifyatua risasi katika kundi la watu hao kwenye mji ulioko magharibi mwa Lessos baada ya ghasia kutokea Alhamisi. Shambulizi la kwanza la risasi lilimuua mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 40 baada ya waendesha bodaboda kuvamia maafisa. Watu wengine wawili pia walipigwa risasi na kufa baada ya kundi la watu kuwafuata maafisa wa polisi katika kituo chao na kuzusha ghasia. Kesi hiyo iliyopelekwa katika tume binafsi ya kuchunguza utendaji kazi wa polisi nchini Kenya, IPOA, inakuja wakati polisi wa Kenya wakiwa wanakabiliwa na uchunguzi kuhusu tuhuma za kutumia nguvu kubwa na kufanya mauaji kinyume cha sheria hasa katika maeneo ya watu masikini. Na katika taarifa nyingine hivi leo Umoja wa Mataifa unaadhimisha miaka 75 tangu kuzinduliwa kwake katika hii dunia ambayo imekuwa ni tofauti toka wakati ulipozaliwa umoja huu. Mwandishi wa VOA Margaret Bashir anaangalia jinsi taasisi hiyo inavyofanyikiwa na changamoto ambazo inakumbana nazo katika kusonga mbele. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Now my duty, my honor and my privilege in the chair to call for a vote on the approval of the Charter of the United Nations.
Ilikuwa Juni mwaka 1945 huko San Francisco, California, ambapo mkataba wa Umoja wa Mataifa ulitiwa saini. Umoja huu uliundwa kuzuia ukatili wa vita vya pili vya dunia. Umoja wa Mataifa ulianzishwa katika muundo wa kuleta amani kwa kusuluhisha mizozo ya kimataifa. Taasisi hii inaadhimisha miaka 75 katika dunia tofauti kabisa, dunia ambayo imegubikwa na machafuko, anasema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
From COVID-19 to climate disruption, from racial injustice to rising inequalities, we are a world in turmoil.
Kuanzia COVID-19 mpaka mabadiliko ya hali ya hewa, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa haki za binadamu, tuko katika dunia yenye mivutano mingi.
At the same time, we have an international community with an enduring vision embodied in the Charter to guide.
Sisi ni jumuiya ya kimataifa yenye mtizamo wa siku za usoni. Changamoto tulizonazo ni kuonesha tunasimama kifua mbele.
Lakini mataifa kadhaa ambayo yalikuwa waanzilishi wa Umoja wa Mataifa, Uingereza, China, Russia na Marekani, yanasogea mbali zaidi katika moja ya misingi ya umoja huo, wakati nchi ndogo zinaukumbatia.
We really see this move towards investing the UN with even more importance because these countries collectively acknowledge that many of the problems of our day cannot be solved except by multilateral diplomacy.
Kwa hakika tunaiona hatua hii ikisonga mbele katika kuwekeza kwenye Umoja wa Mataifa kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu nchi hizi kwa pamoja zinakiri kwamba matatizo mengi ya hivi leo hayawezi kusuluhishwa kwa njia za kidiplomasia za pamoja.
Things like climate change, things like global health, as we see too clearly today, can only be solved.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa anakiri kwamba ni ushirikiano wenye nguvu zaidi.
The problem is not that multilateralism is not.
Tatizo ni kwamba ushirikiano wa pamoja sio tu changamoto ambazo dunia inakabiliana nazo hivi leo. Tatizo ni kwamba hivi leo ushirikiano huo haupo kwa kiwango kinachostahili.
Kwa miaka mingi Umoja wa Mataifa umepanua kazi zake ikijumuisha ulinzi wa amani na operesheni za kibinadamu. Leo taasisi hiyo inawalisha takriban watu milioni 87 katika nchi 83. Inatoa chanjo kwa nusu ya watoto duniani. Wakati wakizuia vita vingine vya dunia, Umoja wa Mataifa unajitahidi kuzuia mizozo katika kila kona ya nchi ulimwenguni na kuifanya taasisi hii ya dunia kutokuwa na ufanisi mkubwa, wanasema wakosoaji.
The UN isn't what it was conceived to be in 1945. It's been largely ineffective in its political arms.
Umoja wa Mataifa hauko kama vile ulivyoazimiwa wakati ulipoanzishwa mwaka 1945.
Many of its humanitarian agencies do very good.
Mashirika mengi ya misaada ya kibinadamu yanafanya kazi nzuri sana, lakini upande wa siasa hakuna utendaji mzuri kama ilivyotarajiwa.
Umoja wa Mataifa unafanya maadhimisho wakati kuna janga la COVID-19, ugonjwa ambao pengine umesababisha changamoto kubwa tangu kuundwa kwa umoja huo. Lakini kabla ya kuzuka kwa virusi hivi, Umoja wa Mataifa tayari ulikuwa na orodha ndefu ya mambo ya kufanya.
I think the overwhelming challenge,
Nadhani changamoto kubwa sana kwa Umoja wa Mataifa katika miongo ijayo itakuwa ni kuratibu majibu ya kimataifa kwa mabadiliko ya hali ya hewa.
Changamoto zipo ni kubuni njia ya kuleta uwiano wa madaraka miongoni mwa wanachama wenye nguvu ili waweze kuendeleza ushirikiano na sio kudumaza kazi za taasisi hii.
single greatest challenge to the UN is the rise of China, because China is gaining influence in the UN very rapidly as its economy grows, but that leaves American officials nervous, and it leaves diplomats from other countries worried that they are losing their positions and their influence.
Changamoto moja kubwa sana kwa Umoja wa Mataifa ni kuinuka kwa China, kwa sababu China inapata ushawishi katika umoja huo haraka sana wakati uchumi wake ukikua, lakini inawaacha maafisa wa Marekani wakiwa na taharuki, inawaacha wanadiplomasia kutoka nchi nyingine wakiwa na wasiwasi kwamba wanapoteza nafasi yao na ushawishi wao katika mfumo wa Umoja wa Mataifa.
Taasisi hii ya dunia yenye bajeti ya mabilioni ya dola kwa mwaka pia inakabiliwa na mzozo mbaya sana wa kifedha katika historia.
The UN is incredibly cash-strapped right now.
Umoja wa Mataifa hauna pesa kwa sasa na kuna athari nyingi ya kiusalama na afya ya ulimwengu kwa ujumla.
And that has real-world consequences. It has programmatic consequences. It has consequences for peace and security.
Wakati Umoja wa Mataifa unaangalia kusonga mbele, unahitajika kuwepo kwa umoja na nia ya kisiasa kutoka kwa mataifa wanachama 193 ili kufanikisha katika kukabiliana na matatizo mengi ambayo yanaikabili dunia.
Mr. President, Mr.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Secretary General, distinguished delegates, ambassadors.
Hongera Umoja wa Mataifa. Basi tunakwenda katika mapumziko kidogo, na tutakaporejea tutakuwa na taarifa za michezo ambazo zitaletwa kwako na Idi Ligongo. Lakini vile vile taarifa nyingine, wakazi wa DRC wafurahishwa na kauli ya serikali kutangaza kuwa hakuna Ebola katika upande wa mashariki. Hayo tutakuwa nayo katika sehemu ya pili ya matangazo yetu, miongoni mwa habari nyingine. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi katika Duniani Leo.
Shukran sana kuendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tuelekee huko Tanzania ambapo tunaarifiwa kwamba hatua ya Tanzania kufungua tena nchi kwa ajili ya utalii baada ya Rais John Magufuli kutangaza kuwa nchi hiyo haina maambukizi ya virusi vya korona imefurahisha watu wengi katika sekta hiyo. Lakini hata hivyo, wale wanaoshughulika na masuala ya utalii nchini humo wanaonyesha wasiwasi kwamba pengine jinsi Tanzania ilivyoshughulikia suala la korona inaweza ikawasababisha watalii kukwepa kuingia tena nchini humo. Tuungane na Khadija Riami akisoma taarifa ya mwandishi wa VOA Charles Kombe.
Hifadhi ya Taifa ya Mikumi nchini Tanzania mwaka jana ilivutia kiasi cha watalii 50,000 na asilimia 40 walikuwa ni raia wa nje. Janga la virusi vya korona limesitisha safari za watalii wa nje mwezi Machi, wakati ndege za kimataifa na hifadhi zilipofunga milango yake. Hifadhi inashuhudia kurejea polepole kwa wageni baada ya serikali mwezi Mei kuruhusu ndege za kimataifa kurejesha safari zake na wageni kutembelea mbuga, lakini wengi wao ni wenyeji wa ndani.
We came to Mikumi to come and refresh from the quarantine we were before from the coronavirus.
Tumekuja Mikumi kutalii na kufurahi baada ya kipindi cha karantini kutokana na virusi vya korona.
Just to have a bit of fresh air.
Tumekuja na marafiki zangu waendesha pikipiki.
So we came here for
Rais John Magufuli mwezi Mei alitangaza kuwa Tanzania imefanikiwa kuvishinda virusi vya korona, dai ambalo wataalamu wa afya na majirani zake wana mashaka na hilo. Kenya tangu wakati huo imewapima dazeni ya madereva wa malori raia wa Tanzania kwenye mpaka wake na kuwaona wana COVID-19, wakati Tanzania imekataa kutoa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona tangu mwezi Aprili. Hata hivyo, mamlaka nchini Tanzania wanasema huu ni wakati muafaka wa kufungua nchi kwa ajili ya watalii.
In Tanzania, to the contrary, the number of cases and the hospitalizations, deaths
Nchini Tanzania kwa kweli idadi ya kesi, wagonjwa waliolazwa hospitalini na vifo vimekuwa vikipungua sana katika muda wa wiki chache zilizopita.
have gone down in the past few days. And the right timing as well, because we put in place all the necessary measures
Huu ni wakati mzuri kwa sababu tumeweka mipango mizuri na kuchukua hatua zote muhimu kuzuia na kudhibiti kuenea kwa COVID-19 nchini.
for prevention and control the spread of
Lakini si kila mtu katika sekta ya utalii nchini Tanzania anafuatilia yanayojiri. Baadhi wanasema ukosefu wa uaminifu kuhusu idadi ya maambukizi ya virusi vya korona huenda ukawakimbiza wageni.
Wasiwasi upo kwa sababu wateja tunaowategemea ni hao kutoka nje. Hivyo wasiwasi tunao, ukizingatia utalii wetu wa ndani bado haujawa mkubwa kiasi vile kuweza kutunufaisha sisi ambao tunafanya kwenye hii biashara ya utalii.
Biashara ya utalii nchini Tanzania ni zaidi ya asilimia 17 ya pato la ndani la jumla. Wakati ikiifungua nchi kwa ajili ya utalii, huenda pia ikapunguza uharibifu wa kiuchumi. Jinsi Tanzania inavyokabiliana na janga huenda kukawa na athari za muda mrefu zaidi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na katika habari nyingine, baada ya serikali ya DRC kutangaza kumalizika ugonjwa wa Ebola huko Kivu Kaskazini, wananchi wa Beni walioathiriwa kwa muda mrefu wamefurahishwa na taarifa hiyo baada ya kusema kuwa wamepoteza ndugu na marafiki kutokana na ugonjwa huo wa Ebola. Mwandishi wetu Austere Malivika amezungumza na wananchi wa DRC kupata maoni yao kuhusu kumalizika kwa ugonjwa wa Ebola upande wa mashariki.
Ni jambo ambalo imetufurahisha sana sisi kama wakaaji, na tutasi tena serikali waendelee kupiganisha tena sana kusudi na magonjwa ya corona nao pate kumalizika ili tuwe huru.
Tunafurahi sana kwa sababu Ebola imeisha katika mji wetu, na ndaomba wakaaji waendelee kufanya usafi. Gisi tumeweza kushinda Ebola, ndivyo katika usafi yetu tutashinda hiyo malali ya corona ambayo iko katika mji wetu.
Kwangu kibinafsi ni furaha sana kusikia kama hii magonjwa ya Ebola inaisha, juu ilitutesa sana na tulifikia kupoteza wandugu yetu hata marafiki. Sasa yenyewe nitaomba tuendelee kufanya tu kanuni na kushika kanuni za usafi kusudi hii magonjwa isirudilie tena, na hivi tuko naishi periode za corona.
Kama taksimeno wa vile ya Beni nilisikia kwanza raha sana, kwani magonjwa imetukumba sana siku za kutosha, tumefariki kwa hiyo magonjwa. Alors tulifurahi kwanza na kushukuru daktari wetu Muyembe kwa kazi alipiganisha, ila kwangu mimi haitoshe. Ilipasha fanya tupata carnaval mwa vile ya Beni pour que tuoneshe ke monde mzima ke tunashukuru sana magonjwa kuisha kwetu na tunafurahia sana hiyo mambo.
Hata hivyo, DRC bado inapambana na ugonjwa wa Ebola katika mkoa wa Equateur na huku kukiwa na maambukizi katika mji wa Mbandaka.
Katika taarifa nyingine, mamilioni ya watoto nchini Yemen wako katika hatari ya kukumbwa na njaa huku kukiwa na janga la virusi vya korona ambalo limeingiza nchi hiyo iliyoharibiwa na vita katika taabu zaidi. Umoja wa Mataifa umeonya na kuomba msaada zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya msaada wa haraka wa kibinadamu. Katika ripoti yake mpya leo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema idadi ya watoto walio na utapiamlo katika nchi hiyo inaweza kufikia milioni 2.4, ongezeko la asilimia 20 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Watoto wengine 6,600 walio chini ya umri wa miaka 5 wanaweza pia kufa kutokana na sababu zinaweza kuzuilika, wakati janga likiwa limedhoofisha mfumo wa afya unaotaabika na kuvuruga huduma. Malaysia haiwezi tena kuchukua wakimbizi wa Kiislamu wa Rohingya kutoka Myanmar, Waziri Mkuu Muhyiddin Yassin amesema Ijumaa, akidai kuwa uchumi uliozorota na rasilimali duni ndio sababu ya kuongezeka janga la korona. Waislamu walio wengi huko Malaysia ndio walipata upendeleo zaidi kwa muda mrefu kwa Warohingya wakitafuta maisha bora baada ya kukimbia operesheni za kijeshi mwaka 2017 huko Myanmar na kambi ya wakimbizi ya Bangladesh. Lakini Malaysia ambayo haitambui wakimbizi kwa muda mrefu imerejesha boti na kukamata mamia wa Rohingya, hali iliyoongeza hasira kwa wageni ambao wameshutumiwa kueneza virusi vya korona na kutumia fedha za serikali. Muhyiddin ametoa wito kwa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa kuharakisha makazi kwa Rohingya huko Malaysia kwenda nchi tatu. Shirika linasema kuna zaidi ya wakimbizi 100,000 wa Rohingya walioko Malaysia, ingawa makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema idadi hiyo ni kubwa zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa jana usiku, ambapo mpaka sasa shangwe zinaendelea kwa mashabiki wa mabingwa wapya wa ligi ya Uingereza Liverpool, ambao imechukua miaka 30 kufanikiwa kutoa ubingwa huo. Liverpool imekuwa na msimu mzuri mwaka huu ambapo ilifungwa mara moja tu katika mchezo wa kushangaza ilipoambulia kichapo cha goli 3-0 kutoka kwa timu iliyokuwa ikisuasua ya Watford hapo mwezi Februari. Ubingwa wa Liverpool unadhihirisha ubora wa timu hiyo hata kwa msimu uliopita ambapo ilitwaa klabu bingwa barani Ulaya na kukosa ubingwa wa EPL kiduchu. Kutoka Uingereza mpaka Afrika Mashariki, mashabiki wa Liverpool hawakusita kuonyesha furaha yao ya kusubiri ubingwa wa EPL kwa miaka 30.
Tuna furaha nyingi sana mwaka huu kuchukua kikombe baada ya 30 years. Wengi walikuwa wakisema Liverpool ni moto wa makaratasi unawaka ukizimika, lakini safari hii tumekuwa moto zaidi ya kuni.
Mbio zake za ubingwa ambazo ziliambatana na ushindi mfululizo zilisimamishwa na janga la virusi vya korona vilivyosababisha ligi hiyo kusimama pamoja na ligi nyingine duniani. Licha ya kuwepo marufuku za watu kutofika uwanjani kuangalia michezo hiyo, mashabiki wa Liverpool walioonekana nje ya uwanja wa Anfield na mitaani sehemu mbalimbali duniani mara baada ya Chelsea kuifunga Man City na kuipa Liverpool ubingwa wa msimu wa 2019-2020.
Happy, really happy, relieved. Last night I was overwhelmed, obviously, but it's a very very, very good moment in my life, and yeah.
Australia na New Zealand zimetangazwa kuandaa kwa pamoja kombe la dunia la wanawake la mwaka 2023. Nchi hizo mbili zilifanikiwa kuipiku Colombia, ambayo ndiyo ilikuwa nchi pekee iliyokuwa ikileta upinzani kwa Australia na New Zealand baada ya nchi za Brazil na Japan kuanguliwa katika mbio hizo mapema mwezi Juni. Kombe la dunia la mwaka 2023 litakuwa la kwanza kushirikisha timu 32 badala ya 24 katika mashindano yaliyopita, ambapo michezo itapigwa kati ya mwezi Julai mpaka Agosti 2023. Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema kwamba mchakato wa uchaguzi wa kuchagua nchi hizo wa kuandaa kombe la dunia kwa wanawake ulikuwa na ushindani mkubwa. Australia na New Zealand zilipata kura 22 kati ya 33 ya kura zote zilizopigwa na wajumbe wa baraza la FIFA, ambapo Colombia ilipata kura 13. Kutokana na janga la korona, baadhi ya wanamichezo wanapata wakati mgumu kujiandaa kwa ajili ya michezo ya Olympic ya Tokyo baada ya sehemu za kufanyia mazoezi kufungwa na kuahirishwa kwa mashindano mbalimbali. Mwanariadha wa Uganda Halima Nakaayi, ambaye ni mshindi wa medali ya dhahabu wa dunia kwa mita 800 katika mashindano ya dunia ya mwaka 2019, anatumia njia nyingine ili kuendelea kujiandaa licha ya kuwepo changamoto zinazotokana na marufuku zilizowekwa ili kupambana na COVID-19. Kwa sababu ya mashindano kuahirishwa na sehemu za michezo nchini Uganda, viwanja vya ndani na vya wazi kufungwa toka mwezi Machi kukabiliana na kusambaa kwa COVID-19. Anasema kwamba sehemu pekee anayoweza kutumia kufanyia mazoezi ni katika barabara za jiji la Kampala. Anasema kwamba anatumia fursa ya barabara ambapo pia anajumuika na wanariadha wengine ambao pia wanajiandaa kwa michezo ya Tokyo.
Around January, February, we had got an opportunity to participate in the indoor games, of which the main target was Tokyo.
Katika miezi ya January, February tulipata fursa kushiriki mashindano ya ndani ya dunia ya Nanjing, ambayo lengo lake ilikuwa ni kujiandaa na Tokyo.
So due to COVID, all the races were cancelled. And the worry, mostly being a lady, my time is so short.
Sasa kutokana na COVID, mbio zote ziliahirishwa na wasiwasi mkubwa ni kwamba kwa mwanamke muda wa kujiandaa ni mfupi.
So I have to use my body to position to deliver good results.
Kwa hiyo inabidi nitumie mwili wangu vizuri ili nipate matokeo mazuri.
Ni hayo tu katika michezo.
Kuangalia Duniani Leo, ambapo kwa siku ya leo basi tunafika tamati. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana usikose kuangalia matangazo mengine Jumatatu. Shukran.